Ni wakati wa kuzungumza na wana na binti zako. Mimi sina neno la kunena pamoja nao, lakini mbingu iko na neno la kunena pamoja na watu wako. Shuka usungumze pamoja na wao, usungumze pamoja nami pia. Ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Sina ujumbe wa kupiga kwaheri kwa sababu historia yaweza jirudia. Haleluya. Sina ujumbe wa kupiga kwaheri. Miaka 10 iliyopita nilipiga kwaheri kutoka mtaa wa Maeta, na niko mtaa wa Maeta. Sasa nikaona sio vema kupiga nini kwaheri. Kwa hivyo sina ujumbe wa kwaheri, niko na injili ya Yesu. Na ujumbe wangu unasema litunze kanisa. Ujumbe wangu unasema litunze kanisa. Kama wewe ni mshirika ambaye umekuja katika kanisa la Mwenyezi Mungu, kazi kubwa ambayo Mungu amekupa ni kulitunza kanisa lake, ni kulipigania kanisa lake, ni kulitetea kanisa lake, ni kusimama na kanisa lake. Kwa nini niseme haya? Nasema haya kwa sababu hakuna kitu Yesu alichotupa kikubwa kama kanisa. Tazama kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 20 mpaka 23. Najua Sabai anafikanga haraka, atakuwa ameanza kusoma. Yohana 17 mstari wa 20 mpaka mstari wa 23.
Yohana 17:20 nasema,
Inasema
wala si hao tu ninaowaombea,
kuna ombi Yesu analolitoa, anasema siwaombei hawa tu,
lakini na kwa wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
anawaombea hata wale ambao wanaamini baada ya ni miezi 6 peke yake tangia nitoke hapa, lakini kuna watu ambao wameamini baada ya kutoka. Ndio maana ninapoomba sio kwamba hata mimi nawaombea washiriki wa Central, nawaombea hata wale wanaokuja baada ya kuhubiri hili, nawaombea. Twende.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Huwezi kulitunza kanisa kama hakuna umoja. Nasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
nami ndani yako.
nami ndani yako,
Hao nao wawe ndani yetu,
hao nao wawe ndani yetu,
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
ili ulimwengu ukaweze kusema Yesu ndiye Kristo, ili ulimwengu ukaweze kusema Yesu alilifia kanisa, ili ulimwengu ukaweze kusema kuna Mwokozi.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
Kwa sababu Mungu kupitia kwa Kristo ametupa utukufu,
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ili kanisa la Mungu lidumu katika umoja jinsi mbingu ilivyo moja.
Mimi ndani yao,
Mimi ndani yao,
nawe ndani yangu,
Mungu ndani ya Yesu,
ili wawe wamekamilika katika umoja,
ili washiriki wa kanisa wakamilike katika umoja,
ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma,
ili ulimwengu ukamjue Yesu,
ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
kwa sababu Yesu, Mungu aliwapenda hata akampenda hata Yesu kumtoa kwa ajili yetu.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo.
Achia tu hapo, ilikuwa mpaka 23. Hakuna kitu cha thamani na kitu cha gharama kama kanisa la Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu alicholipia bei, gharama ya kipekee kama alivyolipa gharama. Hakuna kitu anataka kilindwe kama kanisa. Kwa nini? Muda mwingi kanisa la Mwenyezi Mungu linapomoka kwa sababu ya mambo madogo madogo. Kanisa la Mungu linaweza pomoka kwa sababu ya mafurugano madogo madogo. Kanisa la Mwenyezi Mungu linaweza farakana kwa sababu ya migawanyiko midogo midogo. Kanisa la Mungu linaweza potea kwa kutokuwa na umoja. Ndio maana wewe kama mwanafamilia wa kanisa la ulimwengu, ni kazi yako kubwa kulitetea na kulitunza kanisa la Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaambiwa na ninaambiwa kwamba utende chochote uwezavyo kulitunza kanisa. Tenda chochote uwezavyo kulitunza kanisa, kwa sababu ni kitu cha kipekee mno. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 19. Warumi 14 mstari.
Ndugu yake
Ama kumhukumu ndugu yake,
kuisingizia sheria na kuihukumu sheria.
anasingizia sheria na kuihukumu sheria.
Lakini ukihukumu sheria, hui mtenda sheria,
Ukihukumu sheria, huwezi kuwa mtenda sheria.
bali umekuwa mhukumu.
Neno kubwa ambalo nataka utoke nalo katika sehemu hii, do not speak evil of one another. Usiongee neno baya kumuhusu mwenzio katika kanisa la Mungu. Usiseme neno baya kumuhusu mwenzio katika kanisa la nani? La Mungu. Hilo ndio jambo kubwa, kwamba kanisa hili ambalo limenunuliwa, watu wako nje wanatamani kuja kanisani, lakini wakikuta kwamba wewe unaongea kinyume cha mwenzio ndani ya kanisa, wanasema afadhali tukue nje kuliko kuwa ndani. Kwa hivyo nawasihi wapendwa, mchana wa leo, napotafakari maneno haya, uweze kujua kwamba Mungu amelinunua kanisa hili kwa gharama kubwa na gharama ya kipekee, ya kipekee. Ndio maana tunaposonga turudi kwenye kitabu cha Warumi, uchukue muda kusoma Warumi 14, lakini pia nataka tusome fungu la 14. Warumi 14 fungu la 14
Warumi 14 fungu la 14.
inasema
Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa ajili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi.
Soma fungu la 10
Fungu la 10 nasema,
ndio utaweza pata kenye ninachokizungumzia.
lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Sisi wote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha nani? Cha Mungu.
Kwa hiyo usimhukumu mwenzio. Ndio maana kanisa hili ambalo limenunuliwa na gharama ni kwamba tuangaliane, tuchungane, tutunzane, tuweze kulitetea kanisa hili la Mwenyezi Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 15. Kiwa katika kanisa hili, chukua jambo hili la Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 15.
Wagalatia 5 fungu la 15 nasema, lakini mkiumana na kulana,
Inasema, ukiwa katika kanisa la Mwenyezi Mungu, ukiwa na wazo la kulana na kumalizana, inasema
angalieni msije mkaangamizana.
msije mkaliangamize kanisa la Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amina.
Angalia, msije mkaangamizana. Tulitunze kanisa la Mwenyezi Mungu, tulipiganie kanisa la Mwenyezi Mungu. Mwandishi mmoja akaandika maneno haya akasema, it is sad that in God's flock the greatest wounds usually come from other sheep, not wolves. Katika lile kundi la Mungu, katika lile kundi la Mungu, katika lile kundi la Mungu, majeraha yanayotoka ama yanayopatikana katika kundi la Mungu sio majeraha ya mbwa mwitu, ni majeraha ya kundi. Umewahi fuga kuku kagundua kwamba wakati mwingine unarudi jioni unakuta kuku mmoja ameliwa kichwa kipo. Unatafuta ni mnyama gani alikula kuku, unakuta kuku walikula kuku mwenzao. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika kundi hili la kanisa la Mwenyezi Mungu tulinde kwamba tusiwe sisi ndio tunayepeana majeraha kwa wengine. Kwa nini? Tukitiana majeraha tunalimaliza kanisa la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ombi langu mchana wa leo, ombi langu mchana wa leo linapatikana kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2 mstari wa 14.
2:14 Maandiko, waraka wa pili wa Timotheo 2:14 nasema, wakumbushe mambo hayo,
Inasema wakumbushe mambo hayo
ukiwaonya machoni pa Mungu
ukiwaonya machoni pa Mungu,
wasiwe na mashindano ya maneno
wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida,
ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao.
kwa sababu atakayesikia maneno ya mashindano anaharibika. Haleluya! Ikiwa umekomaa katika kanisa hili, ikiwa umekomaa katika kanisa hili, anayesikia maneno yako kama sio ya kujenga anaharibika, kwa sababu maneno yanayokuja kutoka vinywa vya watu aidha yanajenga ama yanafanya nini? Yanabomoa. Ndio maana mchana wa leo nawasihi kwamba angalieni kwamba wanaosikiza maneno yenu, hayo maneno yanawajenga ama yanawaharibu. Mstari wa 23
Mstari wa 23,
inasema,
walakini uyakatae maswala ya upumbavu yasiyo na elimu,
muyakatae masuala ya upumbavu yasiyo na elimu,
ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
kwa sababu mambo yasiyo na elimu yanazaa magomvi. Twende.
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi,
Haihitaji mtu wa Bwana, mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi,
bali kuwa mwanana kwa watu wote.
bali kuwa
Mwanana
mwanana kwa watu wote,
kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya watu kwa upole wao
awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya watu kwa upole wao
washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na
washindanao naye, kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
kuijua kweli.
Haleluya.
Amen.
Mungu asaidie watu wake watubu na kujua nini? Kweli.
Wapate tena fahamu zao
Wapate tena fahamu zao
na kutoka katika mtego wa Ibilisi,
na kutoka mtego wa Ibilisi.
ambao hao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Swali, uko katika mtego wa Ibilisi? Je, wewe ndiye unayoyatenda matendo ya Ibilisi? Kwa sababu sio kwamba Ibilisi anakaa nje ya kanisa. Ibilisi ako ndani ya kanisa, anatumia watu kulibomoa kanisa, kuliharibu kanisa, kuliteketeza kanisa. Ndio maana mchana wa leo ninakusihi Mkristo mpendwa, uweze kusimama, usiwe wewe ndiye shetani anayekutumia kulibomoa kanisa. Fungu letu kuu la Wakolosai 3 mstari wa 14. Wakolosai 3 mstari wa 14, lakini anza na 12 ndio tumalizie 14 tukiwa.
3:12 nasema,
12 nasema.
si kwamba nimekwisha kufika.
Hiyo ni Wakolosai 3:12.
Wakolosai, samahani, nimesema Wafilipi 3.
Amesoma Wafilipi.
Wakolosai
Wakolosai 3:12
3:12 nasema,
inasema,
basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
kwa sababu nyinyi mmekaa hapa ni wateule wa Mungu,
watakatifu wapendwao,
nyinyi ni watakatifu na mnapendwa na Mungu.
jivikeni moyo wa rehema,
Mungu anatuita tujivike moyo wa neema.
utu wema,
Tumeitwa tuweze kujivika utu wema.
unyenyekevu,
Tumeitwa tuweze kunyenyekea kila wakati.
upole,
Tumeitwa tuwe wapole kwa njia ya kipekee.
uvumilivu,
Tumeitwa kwa sababu ya kulipigania kanisa la Mwenyezi Mungu tuwe wavumilivu.
mkichukuliana na kusameheana,
Kanisa la Mwenyezi Mungu ni kanisa la kuchukuliana na kusameana.
mtu akiwa na sababu ya kumhukumu mwenzake,
Mtu akiwa na jambo anamlalamikia mwenzake,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
kama Bwana alivyowasamehe nyinyi,
vivyo hivyo nanyi.
hivyo hivyo nanyi msamehe.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo,
Baada ya kusamehe, vaa upendo,
ndiyo kifungo cha ukamilifu.
kwa sababu ukiwa na upendo umejifunga kwa ukamilifu.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlivyoitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Iweni watu wa nini?